I just love the way you love everything I have on myself. I don't deserve you. From my doll kapituze, stress my song, my love, and I feel kabizungu. Hey, Zakia,
Black Tiger.
I just love the way you love everything I have on myself. I don't deserve you. From my doll kapituze, stress my song, my love, and I feel kabizungu. Prove it true, my love. I just love the way you love everything I have on myself. I don't deserve you. Now you become dangerous. Kwako mifala mjinga. I cannot refocus. I'm wrapped around your finger, Jaro.
Meneja Black, kwanza mambo ni aje?
Ah, fresh fresh.
Naona uko na kikosi. Hiki kikosi ambacho umeambatana nacho ni mabodyguard au ni crew zile za kudensi? Maana kote huko.
Hii ni crew ambayo inaitwa The Weekend. Ni kikosi changu, ni kundi langu ambalo nalimanage, pia ni kundi la madansa ambao niko nao. Kwa hiyo ndio maana nikaongozana nao pia.
Oh, okay. Inaitwaje kundi?
The Weekend, The Weekend.
The Weekend.
The Weekend Crew.
Okay. Lipo hapa Kilwa.
Lipo hapa Kilwa inapatikana.
Okay, asante sana. Tuko na msanii wako leo, tunataka tumsikie. Zuchu, kwanza tunataka tuambie wewe kwa uchache sana ilikuweje na hadi mkaikusudia kazi hii kuitengeneza.
Kwanza kabisa kwa majina anaitwa Isa Hemedi Mangoni, mkazi wa Kilwa. Aka yangu naitwa Black. Mimi na Zuchu kwanza ni mtu ambaye Zakia nilimuona hapa katika tamasha la karaoke, ilikuwa Tiga 9.
Okay.
Ni mdada ambaye nilimuona na kipaji kikubwa sana, lakini kutokana na Kilwa yetu bado iko chini sana katika management ambazo hatuwezi kuinuana. Kwa hiyo nilichokuwa nacho mimi nikaona moja kwa moja bwana nifanyaje, nimchukue Bi Zakia nikaa naye katika management. Kwa hiyo nashukuru naye sasa hivi na kweli anafanya vizuri. Na tumeanza hiyo kama unavyoona, tumeanza cover ya Jaro ya Zuchu na ambayo sasa hivi ina training pia.
Msikilizaji, kwa uchache sana tunataka tumsikie sasa. Tunarudi sasa kwa muhusika mkuu wa tungo hii hapa ya Jaro, Bi Zakia, mambo vipi?
Poa.
Mbona umepoa sana kulikoni? Sababu ya kupoa ni nini?
Amna, ndo nilivyo tu.
Ndio ulivyo. Hebu tupitishe katika tungo. Mimi lazima biti halafu tupate vionjo kidogo. Sasa utatuambia ni wewe katika hii kazi au nani. Tupate vionjo kidogo ambao kile ambacho nakikumbuka ambacho umekifanya katika tungo hii.
I just love the way you love everything I have on myself. I don't deserve you. From my doll kapituze, stress my song, my love, and I feel kabizungu. True be true, my love. I just love the way you love everything I have on myself. I don't deserve you.
Inatosha sana.
Zakia.
Bwana, tulitaka kusikia kwa sababu tukataka kujua huyu Zakia alikuwa anasoma yale mashairi ndio anaingiza, lakini amedhihirisha uwezo wake kwamba hakufanya hicho kitu, ni kwamba verses zilikuwa zimekaa kichwani na akafanya maajabu haya ambayo tunayasikia katika tungo hii hapa. Labda pengine safari yako ilianza vipi? Kwa uchache sana tufahamishe safari yako ya kuzipiga hizi cover, ni kwamba ukiachana na hii zipo nyingine nyingi tu ambazo ulikwisha fanya, na tuambie ni zipi labda.
Kwa kufanya sijafanya, ila nazifahamu nyingi zaidi ya hii.
Ipi nyingine ndio tunataka tuzifahamu?
Kuna nyingi tu, kuna Duduke ya Simi, Love Don't Care, Gone for Good na zingine.
Alafu kwa nini ziwe za kizungu tu, za Kiswahili uzipendelei au inakuwa nini?
Na za Kiswahili nazipenda, ila sio sana kama vile ninavyozipenda hizi. Kwa sababu za Kiswahili ukiimba sana sana maneno muda mwingine yanakuwaga makali.
Na wewe hupendi zile za maneno makali. Okay. Na unatumia muda gani labda pengine hadi kushika hizo tungo? Unatumia muda gani?
Sichelewi kama siku mbili, kama nikipania kwamba nataka niishike nyimbo fulani muda mwingi, yani kwa siku naweza nikatumia muda mwingi sana kuisikiliza.
Okay, labda pengine kukutana kwako na Braki, unaona safari yako inasogea au inarudi nyuma zaidi?
Safari yangu mimi naona inasogea.
Kipi ambacho kinakuaminisha kwamba unasogea?
Kwa sababu hii moja tu nyimbo ambayo nimefanyia cover, watu wameikubali sana. Wameipenda, kila unakopita unaisikia imewekwa.
Okay. Pengine labda unahisi ugumu upoje Kilwa, kuwepo Kilwa na kazi yako ya kimziki, kuna ugumu wowote labda unasema pengine nisingekuwa Kilwa ningekuwa mbali zaidi? Kuna ugumu wowote ambao upo ukiwa Kilwa?
Ugumu upo. Kwa sababu sijaanza kuonekana sasa hivi, nimeanza kuonekana muda mrefu sana tu kule Stanford. Naenda kufanya mashindano lakini kutokea hata mtu mmoja kwamba aweze kuniendeleza. Lakini mpaka hapa nilipofikia nashukuru.
Okay. Pengine sasa, pengine una lipi la kuzungumza kwa mashabiki wako ambao leo wamekusikia? Ni lipi ambalo unaweza kuzungumza kwa mashabiki wako kwa muda huu kuhusiana na kazi zako na muziki wako kwa ujumla?
Mimi nawashukuru tu kwa ambao wamekaa sasa hivi wananisikiliza, na naomba ushirikiano wao. Hasa watu wa Kilwa hapa tuwe tunaonesha ushirikiano.
Pengine baada ya tungo hizi cover, zipo kazi zako binafsi ambao umesema hizi umeziandika mwenyewe au umeandikiwa afu ukazifanya studio, labda zipo?
Hapana, ndio nipo kwenye process hiyo. Naandaa afu mambo yakikaa vizuri taenda kuzifanyia kazi studio.
Zitakuwa za Kiswahili au za mtindo kama huu?
Za Kiswahili na zingine mtindo kama huu.
Mwanzoni pale ulisema kuna kitu hukipendelei sana, tungo za Kiswahili kwamba ndani yake zinakuwa na maneno makali. Labda pengine wewe umejipanga vipi katika kuhakikisha tungo zako hazifanani na hizo hata zikiwa za Kiswahili?
Nitapunguza ukali wa maneno. Sitakuwa naongea kama vile wasanii wengine wanafanya.
Inakukwaza sana ile. Okay. Asante sana Meneja Braki, pengine labda una kipi cha kuzungumza kwa mashabiki kwa sababu muda nao si rafiki sana kwa upande wetu?
Mimi naweza kuzungumza kwa mashabiki kwanza watuweze kutusapoti katika game letu la Kilwa. Wasitutupe mkono na wasituache nyuma sana kwa hiki ambacho kitu ambacho tunakionesha. Mimi sina pesa lakini pesa yangu mimi ni maneno tu. Kwa hiyo mashabiki pia nawaomba waweze kutupa support, yani watutupe majungu, yani waweze kutupa tu kwamba bwana tukaze, tuendelee mbele ili mwingine asonge.